Our staff pick them for verification. In case of any defect in your pleadings, you will be able to be notified for you to give us an explanation or do a correction. Okay, thank you.
Naam, mtazamaji, bila shaka kama ilivyotajwa kwamba hayo ni maamuzi ya upeo ambapo kesi sasa imewasilishwa mahakamani ambapo muungano wa Azimio One Kenya unaelekea katika mahakama ya upeo kupinga ushindi wa naibu rais William Ruto aliyetangazwa kama rais mteule na Wafula Chebukati baada ya kura ya uchaguzi mkuu kuandaliwa tarehe 9 mwezi huu wa Agosti. Hebu tumsikilize Kennedy Muriithi sasa ambaye anafuatilia taarifa hii na tupe kwa kina zaidi. Muriithi, uwanja ni wako.
Naam, ndio kama mambo yanavyoendelea hapa katika mahakama ya Milimani ambapo tunamuona wakili Willis ambaye alikuwa naibu rais mteule wake Jimmy Wanjigi wakifikisha kesi yao hapa mahakamani. Na sijui ukiendelea, sijui kama unaweza tuzungumzia ni nini ambayo mmeleta
We are filing a petition to challenge the declaration of results by Chebukati, and we hope we have our day in court.
katika maombi yenu. Je, mnaomba nini katika kesi hii?
Tunaomba ya kwamba hiyo uchaguzi iweze kutolewa, kutupiliwa mbali kwa sababu haikutekelezwa vile inatakikana kisheria.
Kuna sheria zipi hizo ambazo nyinyi wenyewe mnahisi hazikufuatiliwa kwa umakini?
Sheria kubwa ni katiba kuu ya Kenya ambayo imeahirisha vile inafaa mambo ya vile uchaguzi inafaa iandaliwe na ni kituo gani ama commission gani inafaa iendeze hiyo uchaguzi. Kuona ya kwamba uchaguzi ulitekelezwa kwa njia ambayo haikufuata rotuba ya katiba, hiyo ni ishara ya kwamba mahitaji ya wananchi vile walifanya kwa polling station haikutekelezwa vizuri. Na hiyo ndio ombi letu tukija leo kotini kuambia koti tuelezee kama mtu mmoja binafsi anaweza chukua jukumu ambayo kwa kikatiba imepewa kwa commission ili iweze kuitekeleza. Ya pili ambayo tunasema katika hii kesi yetu ni kwamba ukiangalia teknolojia ambayo ilitumiwa katika hii uchaguzi, hiyo teknolojia kuna mambo mingi ambayo tukiangalia kwa KPMG report imeweza kupata ya kwamba kulikuwa na watu ambao waliweza kuaccess commission bila kuwa na idhani, hawakuwa unauthorized users, na hiyo teknolojia ilikuwa duni.
Can also speak in English to express yourself better.
Okay, the main thing is that in our petition, we are saying that the work of the commission to conduct the election vests on IEBC as a commission. Secondly, IEBC is a body corporate established with commissioners determined by law to be 7. If the commission as a body corporate has been unable to confirm, verify and tally the results of an election, can an individual member of that commission come up and say, these are my results? Those are some of the questions that we want the Supreme Court of Kenya to answer. We've also looked at the technology aspects of these elections, in which we are saying that technology is meant to be an enabler of the rights of the people to vote. When technology is compromised and it ends up undermining the right of the voter, we are going to ask the court to find that technology which was deployed by IEBC for these elections was a technology that did not facilitate the exercise of the right, did not facilitate the actualization of that right in the manner that is required under the law. You will note that in the KPMG report of 2017 and 2022, they actually did confirm that there were what you are calling unauthorized users who had access to IEBC, and their condemnation was that that system was vulnerable and had been compromised. Can we then, as a country, rely on a process to give us a winner of an election that an independent audit has demonstrated was compromised in the conduct of the elections?